Natumaini mko sawa, mimi niko sawa. Kwa majina naitwa James Daniel, na nawashukuru kwanza kwa kunisupport kwa wale wamekuwa wameanza kusupport hii channel, na ni channel ambayo itatoa mafundisho tofauti tofauti ya kidini na pia mafundisho ya maisha, hasa mafundisho ya dini yetu ya Kikristo. Unajua ya kwamba kuna watu wengi ambao hawaelewi dini yetu ya Kikristo ilianzaje na kuna faida gani kwa dini ya Kikristo. Na pia kuna watu hawajui elimu kuhusu, hawana elimu kuhusu imani, hawana elimu kuhusu kumtumainia Bwana, na pia hawana elimu kuhusu maisha yao. Na kwa hivyo hii channel itakuwa inatoa mafundisho ambayo italeta mwangaza kwa watu wengi sana. Na ukipatana na hii channel na hii video, na kuomba tu like, subscribe and then you share. Utakuwa umenisupport. That's the only way that you can support me. It's a new channel, but nataka ikuwe tu ya usaidizi. Na ukiona mahali tunakosea pia wewe kama mtazamaji wetu unaweza tukosoa. Nitakuwa napeana namba yangu. Na pia sasa kuna ule mwanzilishi ambayo ametufanya tutengeneze hii channel. Very soon ataanza na video yake ya kwanza, na naomba mkipatana nayo for the first time mfanyie maneno, you subscribe, you share and comment. Anaitwa Kalonzo Daniel. Very soon nitamtokeza sasa mjue nani Kalonzo, kwa maana huyo Kalonzo ndo amezaa hii channel inaitwa Kalonzo TV. So the reason why tumeita hii channel Kalonzo TV, it is not a channel of entertainment only. It is a channel of supporting young people by the word of God and even the community, to show some community how to create peace, how to create good future, even to the young men na hata wazama, wamama, wazee. Kwa hivyo tutakuwa na madiscussion, hata pia tutakuwa tunahoji watu, maisha ya watu, testimonies, because you know the testimonies, the more umesikia testimony ya mtu pengine itakujenga na utakuwa na maisha mazuri. So natumaini ya kwamba wapendwa, mtabarikiwa sana, na vile nimesema next week tutakuwa na first posting ya Kalonzo TV, ndio ujue Kalonzo ni ilianza wapi, Kalonzo TV imeanza wapi. Kuna mtoto ambaye ni very entertainer, na hii ni dedication to the young people, ya kwamba hata wale wengine nyinyi mlioanza mbele yake mchunge sana, anaweza wapita, kwa maana yeye ni jamaa mzuri sana. From next week mtamuelewa, na pia nitaweza kumhoji tukiendelea hivi, nitamtokelezea for the first time ndio kila mtu ajue dunia mzima mwenye naongelelea Kalonzo. Pia as I have told you that the only way that you can support us it's only by subscribing and also sharing and commenting. So naomba tu hiyo tu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na mkuwe na wakati mwema. Amen.